Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nataka nisome katika kitabu cha Luka sura ya 11 na ule mstari wa 24 na kuendelea. Maandiko yanasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya kanuni ya kiroho ya kufunguliwa mtu na kubaki kuwa huru. Maelezo yanasema kabisa kwenye maandiko ya kwamba hatua zinavyofanya pepo mchafu atoke. Anasema pepo mchafu atokapo, amtokapo mtu. Whether umeamua kumkataa mwenyewe ukasema sitaki nguvu za giza, sitaki mapepo haya, sitaki vyovyote vile, ama mchungaji ama mtumishi yote amekuombea akaambia pokea nguvu za Mungu, giza toka, toka, kwa namna iwayo yote, mapepo yakaachia maisha yako, giza likaondoka. Maandiko yanasema lile giza, yale mapepo, lile jeshi huwa halikati tamaa kirahisi kama ambavyo watu wengi wanadhani. Maandiko yanasema lile pepo, yale mapepo yanaondoka, ama kama ilikuwa ni pepo moja ama ni mawili, yanaondoka, yanaenda kukaa mahali pasipo maji, yanaangalia yalikotoka. Yaani target ya kwanza ni yalikotoka, kwa sababu mapepo huwa inakuwa ngumu kurudi kule yalikotumwa kabla ya kutimiza kusudi. Huwa wanapata adhabu kubwa sana, na ndio maana unakuta mapepo anasema hatuwezi kurudi kule, tutaenda wapi sisi? Hatuwezi kurudi, kwa sababu maagano yale mapepo, maagano yake yasipotimia, yale maagano inabidi yarudi na kuleta uharibifu kwenye yale mapepo. Yaani kama yule aliyeachilia mapepo, agano lake ni kwamba yaende akamuue mtu fulani, yale mapepo ni lazima yatimize kusudi la kumuua yule mtu. Kama yale mapepo yametumwa kwa ajili ya kuleta mateso fulani, labda magonjwa kwa mtu fulani, ni lazima yafikishe yale magonjwa na hatima yake. Kama yale magonjwa ni kwa ajili ya kufanya uwe kilema ama uwe mgonjwa, ugonjwa ule unakufanya ufe ama ugonjwa ule unakufanya uchanganyikiwe, matunda ya ule ugonjwa lazima lile pepo lifanikishe. Likifanikisha, hata likirudi linakuwa liko salama. Lakini likirudi wakati halijatimiza kusudi, aidha limeamua kurudi ama kwa nguvu za Mungu ambazo zimeachiliwa kwa yule mtu, na mapepo yale yakakemewa, yakaharibiwa, yakavunjwa, moto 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 moto, inabidi yaondoke pale. Sasa moto umewaka kweli kweli, hayawezi kukaa tena hapo, yanaondoka, hayawezi kurudi kule. Kule kuna maagano ya kulitimiza kusudi. Kwa yale mapepo inabidi yakae. Biblia inasema yataenda, atakaa mahali pasipo maji. Target yake ni nini? Yanaangalia mahali alipotoka. Kwa nini haendi kwa mtu mwingine? Yule mtu mwingine hawana maagano naye, kwa sababu kule alikotumwa kumeadresiwa kwamba utaenda kwa mtu fulani kwa jina lake. Yale mapepo hayawezi yatakatoka kwa yule mtu yakamwingia mtu mwingine, kwa sababu yakimwingia mtu mwingine aanze kufanya ule uharibifu, yatakaporudi kule yataulizwa, mtu fulani, tunataka kujua uharibifu. Je, mtu fulani tuliyekutuma ukamuue amekufa? Tuliyekutuma ukaweke magonjwa mpaka afe amekufa? Huwezi ukasema nilimuua jirani yake. Tunataka yule, kwa sababu sadaka zimetolewa kwa ajili ya uharibifu wa yule. Kama kulikuwa kuna maangamizi ya fedha ama maangamizi ya wanyama ama maangamizi yote yaliyotolewa kama sadaka, zile sadaka za kujigharimu zilikuwa ni kwa ajili ya mtu fulani afe, sio mtu mwingine. Kwa wale mapepo yanaenda kwa yule mtu, yanalitimiza kusudi kwa yule mtu. Sasa katika kulitimiza kusudi, unakuta mtu akikimbia hospitali, ni mahali ambapo hospitali haiwezi kumfukuza pepo.
Unakuta mwingine anakimbilia kwenye kwa waganga kienyeji. Waganga kienyeji, yani shetani hawezi kumtoa shetani. Kwa hiyo unakuta ufalme wake hawezi kufitinika. Kwa sababu gani? Hawezi wakatoa. Kwa hiyo wataleta ujanja ujanja pale, mwisho mateso yanaendelea kama kawaida. Na mapepo, ukienda kwa mganga kienyeji, mapepo anajiongelesha tu yenyewe, aisee, hebu poa poa leo na kesho nataka niichukue hela ya huyu mtu. Anasema sawa basi nitakaa kimya kidogo leo na kesho. Wanachukua hela, kesho limeamka jingine. Unasema unarudi tena kwa yule yule mganga, anakuambia tena na leo basi poa wiki moja. Okay sawa. Wanajua wao wanavyoelewana, wanajua wao wanavyopatana, kwa sababu ni kitu kimoja. Ni kama vile madereva wa basi moja, unaonaga wanavyopishana, wana ishara, wanafanyana, wanasalimiana, na wenyewe wanajua wanachokifanya. Sasa wewe usiyeelewa unajikuta unaendelea kwenye mateso, unaenda tena unarudi, unaenda unarudi. Lakini mapepo yanasemaje? Biblia inasemaje juu ya mapepo katika Biblia, katika mstari huu kwamba je, mapepo yanavyokuja ndani ya mtu kumtesa, yakifukuzwa huwa hayaondoki moja kwa moja. Yanaenda yanakaa mahali, yanaangalia mwendelezo wa kilichofanya yenyewe yaondoke kwa yule mtu. Kama ilikuwa ni mfungo uliokuwa ukiendelea kwa yule mtu, yanaangalia, je, maombi ya mfungo yataendelea? Je, ule moto utaendelea? Yanaangalia, akiona moto hauendelei, yanarudi. Sasa maandiko yanaeleza kwamba mapepo yale yakitaka kurudi ni lazima yarudi kwenye uharibifu mwingine. Biblia inasema ya kwamba yanarudi, yanaenda kubeba wenzake saba walio waovu kuliko wao, wanarudi kwa yule mtu. Kwa hiyo kama kwa kuna pepo moja ndio lililotumwa kuja kukuua, lile pepo limeondolewa, limekaa pembeni, mlango ukifunguliwa ukakosa mwendelezo, yale lile pepo moja halipo radhi liende likaangamie, linaomba msaada kwa mapepo yenye nguvu, mapepo saba yenye nguvu kuliko yeye, ili waje walitimize ile kusudi. Maandiko yanasema hali ya mtu yule huwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa sababu kama pepo moja lilikufanya uchanganyikiwe, yakija mapepo saba yenye nguvu kuliko lile lililokufanya uchanganyikiwe, hali yako itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ni nini nataka kuongea? Nataka kuongea na mtu mmoja kwa habari ya mwendelezo, maisha ya mwendelezo. Unapokuwa mtu wa rohoni, lazima ulinde mwendelezo. Lazima uangalie, je, kama umekubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni mwendelezo, kwa sababu siku ukirudi nyuma uharibifu unakukuta. Lile giza lililokuachia huwa haliondoki kirahisi, huwa linakata tamaa pale ambapo linaona wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, mtu ameendelea kusimama, baadaye inabidi aondoke tu, yasalende tu kule. Kwa sababu gani? Huyu mtu hatumwezi, amesimama kweli kweli. Lakini kama leo umesikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, alafu kesho hausikilizi, unajiuliza ni nini kinachosababisha nisikilize? Kuna mapepo. Unaposikiliza maneno haya ni roho tena ni uzima, mapepo yale yanaondoka. Yakitaka kurudi kwako ni lazima yakudanganye usisikilize, ili aweze kurudi na kuleta uharibifu. Kama utayasikiliza ibada ya Anza Siku na Bwana kwa mwendelezo, inamaanisha yale mapepo hayatakuwa na nguvu tena ya kurudi na kuleta uharibifu. Kwa ni lazima ya kudanganye ukose mwendelezo. Kama ni mwendelezo wa kusikiliza hizi ibada za Anza Siku na Bwana, umeanza kuzisikiliza, ghafla tu huzisikilizi tena. Kama umekosa mwendelezo wa kuomba, ulikuwa ni muombaji, ghafla hauombi tena. Kama umekosa mwendelezo wa kusoma neno, ulikuwa unasoma neno, ghafla hausomi tena. Kama umekosa mwendelezo wa kutoa sadaka zako, ulikuwa ni mtoaji mzuri wa sadaka, mwaminifu kwenye fungu la 10, ghafla ukaacha, ujue ya kwamba kuna mapepo yanataka yarudie kuharibu biashara yako, yarudie kuharibu afya yako, yaribu kuharibu uchumi wako. Kwa sababu gani? Mapepo huwa yanakubana ukose mwendelezo, ili moto wa Roho Mtakatifu upoe ama uzime ndani ya maisha yako, na yale mapepo yarudi, na uharibifu ule unakuwa mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Kuanzia leo kataa kurudi nyuma. Kuanzia leo kataa kukosa mwendelezo. Amua kusimama. Isikiliza ibada za Anza Siku na Bwana kwa uaminifu. Toa sadaka zako kwa uaminifu. Toa mafungu ya 10 kwa uaminifu. Soma neno kwa uaminifu na kwa mwendelezo. Omba kwa uaminifu na kwa mwendelezo.
Utamshinda shetani na shetani atakaa mbali. Ninajua kabisa kwamba Roho wa Bwana amekusemesha. Roho wa Bwana amesema na maisha yako. Ninakutakia mwendelezo mzuri, nakutakia kuinuliwa kwako. Na kama ulikuwa ni mtu wa kuanguka simama, anguka simama, ujue shetani alikuwa anacheza na kitu fulani kwenye maisha yako. Usikubali adui aendelee kukuchezea. Simama kikamilifu. Nataka nimwombe Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa ajili ya neno uliloliachilia katika ibada ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye alikosa mwendelezo na sasa unaachilia mwendelezo. Ninalibariki na kuliinua jina lako, kwa maana adui hatapata nafasi tena ya kuondoa mwendelezo ndani ya maisha haya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, shetani na mamlaka zake hazitapata nafasi tena. Roho Mtakatifu, asante kwa maana ufahamu huu umesema tutaijua kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Ufahamu huu, e Bwana, ukautie nguvu katika jina la Yesu. Ufahamu huu, e Bwana, ukauinue tena katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba mafuta yako, ninaomba nguvu zako za mwendelezo, ninaomba kibali chako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mafuta yako yadhihirike katika jina la Yesu. Neema yako iliyo kuu idhihirike dhidi ya maisha haya. Baba, asante kwa neema na rehema, sifa na heshima ni zako. Natamka baraka kwenye biashara zako asubuhi ya leo. Siku ya leo iwe na baraka katika kazi yako ulioajiliwa. Natamka baraka katika kazi za mikono yako. Natamka baraka kwenye miradi yako yote. Natamka neema kwenye afya yako. Natamka neema kwenye afya ya watoto wako. Natamka neema kwa ajili ya kila jambo utakalofanya siku ya leo, likafanikiwe na kufunguliwa, ukainuliwe na kubarikiwa. Giza lisione maisha yako. Ninaenda kinyume na malango ya giza yanayofunguka kwenye ndoa yako, malango ya giza yanayofunguka kwenye mahusiano yako, malango ya giza yanayofunguka kwenye kazi za mikono yako hayatafunguka tena. Ninatamka ushindi kwenye maisha yako, na kuanzia leo ukatembee kwenye ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako kujiambatanisha na ibada hii. Mimi naitwa Pastor Myamba. Kwa wewe ambaye ulikuwa ukinisikiliza kupitia redio, basi ninaitwa Pastor Myamba na nitaendelea kukuhudumia wakati kama huu kila siku, na utaendelea kusikiliza hizi ibada zetu za Anza Siku na Bwana. Na kama una simu yako ya WhatsApp na umenisikia kutoka redioni na haupo kwenye magrupu yetu ya ibada za Anza Siku na Bwana, basi ungetamani kujiunga na ibada hizi za Anza Siku na Bwana, unaweza ukatuma ujumbe huu kwamba ni unge, halafu na mimi nitakutumia link ambayo itakuunga na magrupu yetu ya Anza Siku na Bwana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na utaendelea kuhudumiwa kiroho na kusaidiwa. Basi unaweza ukashika sadaka yako na ukaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 ama 0713 84 21 23. Hiyo ni namba unaweza ukatuma sadaka, lakini pia unaweza ukaandika niunge alafu katuma kwenye hiyo namba nikakuunga na grupu la Anza Siku na Bwana. Ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.